Wakazi wa kijiji cha Matulo katika kaunti ya Bungoma wamejawa na hofu baada ya mwili wa mhudumu mmoja wa bodaboda kupatikana umetupwa kando ya barabara. Wakazi hao sasa wanaitaka idara ya usalama kuhakikishia usalama wa kutosha, wakidokeza kuwa visa vya utovu wa usalama vilikuwa vimekoma na sasa vimeanza kuchipuka tena. Vilevile wito umetolewa kwa wahudumu wa bodaboda kuzingatia usalama wao haswa nyakati za usiku.
Mwanabodaboda mmoja amevamiwa na wezi na kumnyang'anya pikipiki na kumuua. Sisi tunaomba security kwa sababu tunaomba tukuwe na continuous surveillance ya security.
Kuna mama anafanya kwa hoteli pale Total, kasema acha nipeleke huyu mama ndio nikuje niende nyumbani. Sasa mimi kufika hapa asubuhi nimeshtuka sana kuona ndugu yangu ameuliwa. Na kashifu ya kitendo sana kwa sababu ni mtu tunatoka na yeye nyumbani.
Waangalie hizi vifo sana ambavyo vinaanza kuinuka saa hii na kuua wenzetu, na huyu mwenzetu anafanyia kazi katika Totali ya Webuye. Tumeshangaa sana.
Wezi wale ambao wamejitokeza kwanza kuwa wanabodaboda, tafadhali serikali ya Webuye, sisi kama wanabodaboda tutafika mahali tuanze kuchukua sheria mkononi ambapo haitakuwa vizuri.
Naomba serikali yetu ya Webuye, tafadhali patrol ikuwe on, kwa sababu msimu wa mvua huu saa hizi vitu inatendeka ambavyo vitu vibaya, na utapata watu wetu wanauawa kiholela holela, na sisi hatutafurahi.
Tukirejelea tena taarifa ya pale mwanzoni ni kwamba